Na basi ikiwa unaungana nami hivi sasa ni sana wakati wa Waridi wa BBC, na wakati kama huu kujia kila siku ya Jumatano ambapo tunaangazia sana maswala yanayohusu wanawake. Yanaweza kuwa ni maswala ambayo yanakera, yanaumiza, na vile vile yanaweza kuwa ni maswala ambayo yanahimiza na kutia wengi moyo, na hii yote ni katika kujengana katika safari hii ya maisha. Jina langu ni Ann Ngugi na ninakukaribisha pamoja na wageni wetu hii leo ambapo tuko naye Jackie Ruguru. Huyu ni mama ambaye amepitia mengi, pamoja na kwamba amekuwa akikabiliana na hali ya kiakili ambayo inajulikana kama Bipolar 1 na vile vile Bipolar 2. Na vile vile tunaye mwanasaikolojia ambaye ni Bi Gathoni Mbugua ambaye atakuwa akitueleza mengi hususan kindani kuhusiana na magonjwa ya kiakili na vile vile kuhusiana na hali hii ya bipolar ambayo Bi Jackie ameishi nayo. Pengine atatueleza ni kama alizaliwa naye ama ilikuwaje. Ikiwa unataka kusoma mengi kuhusiana na hali hii, basi unaweza kutembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Tembelea pale utapata taarifa nyingi, lakini mojawapo ya taarifa hizo ni kuhusiana na Bi Jackie ambayo inaelezea kwa kina jinsi hali ya Bipolar 2 ambayo ni imewekwa katika vitengo vya magonjwa ya kiakili alikuwa ameishi nayo na jinsi ambavyo ilikuwa katika hali ya kumwangamiza kiasi kwamba wakati mmoja alikuwa ameamua hata kujitoa maisha yake. Lakini je, ni nini ambacho kilifanya asifanye hivyo? Na vile vile yeye amekuwa ni mwanaharakati sana wa kuzungumza waziwazi kuhusiana na magonjwa ya kiakili. Basi karibu sana mtazamaji popote ulipo, tuandamane, uliza maswali, toa maoni yako na tutaendelea kuandamana hadi tamati. Basi pengine la muhimu sana ni kuwakaribisha wageni wetu.
Asante.
Asante.
Na kwanza pengine tuanze na Jackie. Tueleze Jackie ni nani na ilikuwaje ama imekuwaje hali hii, safari yako hii ya bipolar. Kwanza tukianza na ni hali ambayo ulizaliwa nayo ama ilikuwa vipi?
Kulingana na daktari wangu ni hali ambayo nilizaliwa nayo. Na kama vile umeambiwa mwenye mtazamaji, kwa majina naitwa Jackie. Mimi ni mwanaharakati wa kupigania haki za watu ambao wana ugonjwa wa kiakili. Nataka watu wajue kuna tofauti kati ya ugonjwa wa kiakili na kukosa kuwa na maarifa ya kiakili. Ugonjwa, yani nilijipata. Sikuwa najua, lakini mwaka wa 2017 nilijipata.
Naam.
Nimeambiwa nina ugonjwa huu wa kiakili, nilijisikia mnyonge sana, lakini nikakaa chini nikafikiria maisha yangu.
Naam.
Nikaona ndio nimeambiwa nina ugonjwa wa kiakili. Ugonjwa huu nikataka kufanya utafiti. Nikajua ugonjwa huu ni nini, nafaa kufanya nini. Na ndivyo wa leo naweza sema mimi ni mwanamke bomba.
Naam. Wewe ni mwanamke bomba, lakini bila shaka kuna pahali ambapo ulianzia ili basi utembelee mwanasaikolojia na akasema kwamba Jackie anaugua hali hii ya bipolar 2. Pengine Jackie unaweza kutueleza mazingira yako ya kukua ukiwa mtoto mdogo hadi pengine utu uzima hadi pale pengine ugonjwa huu, hali hii ilianza kuonekana waziwazi, mtu akikuangalia anasema huyu Jackie ana shida, ana tatizo.
Naweza sema nilizaliwa mzima nikijiambia, lakini tabia zangu nilipofika pale class 8 zilianza kutofautiana
Hapo ulikuwa na miaka kama 13 hivi?
na yale matarajio ya jamii. Sababu nakumbuka nilipoenda high school pale kwenye chuo, tabia zilikuwa mbaya.
Kama nini? Wajua kuna ile unakuwa mtukutu.
Nilikuwa mtukutu, jina ni mtukutu, nilikuwa sina adabu hata kidogo, lakini si kupenda kwangu, nilikuwa najipata tu.
Ya kawaida.
Najipata tu. Kuna wakati nilikuwa nasikia leo mimi ndo kusema. Mimi leo watu watafanya venye mimi nataka.
Unataka.
Na lazima watu wajue nimefika, niko. Kama kuna siku moja pale high school nimeendesha basi.
Uliendeshaje basi? Yani Jackie, ukaamka asubuhi, ukaamua leo wewe ni basi unaenda kuendesha na wewe ni mwanafunzi, kwanza ulikuwa unajua kuendesha ama ni nini ambacho kilikusukuma?
Kusema ukweli sijui nini kilichonisukuma, lakini hiyo siku nilikuwa najisikia mimi ni dereva. Huyu dereva si lazima aende shule. Nilikuwa nikiangalia dereva, anaweka gia hivi, anafanya hivi. Na ilikuwa Ijumaa pale shule kikuu cha Kahuhia, ilikuwa Ijumaa. Nikakaa hivi nikaangalia basi, nilikuwa mdogo sana kimwili.
Naam.
Kwa hivyo ningetoshea kwa dirisha. So nilipanda kwa mguu gurudumu la gari, nikapanda nikaingia kwa basi. Wale ambao wanaona hizi filamu, hizi sinema, nikajua kukata zile waya, Ukwe shule unasoma hizi vitu, kuna green, kuna yellow.
Filamu,
Nikakata, ghafla basi ikaguruma.
Mhm.
Lakini sasa sikuwa nadhania itaenda.
Mhm.
Sasa pale pa kushtuka nadhania niliguza gia sasa alafu sasa sijui nikanyanga mafuta, basi ikateremka.
Aha. Basi ikaanza tu kuelekea.
Ikaanza kuteremka kwa shamba.
Mhm.
Ikasimamishwa na miti.
Mhm.
Nikatoka mbio nikakimbia nikajificha. Lakini kinachofanya ni rudi nyuma nijue hapo ndipo bipolar yangu ilikuwa ni wakati tulipoenda parade, kukaulizwa nani alikuwa anaendesha hili basi.
Mhm. Mhm.
Nilinua mkono juu.
Mhm.
Nzuri sana.
Oh, kwa hivyo wakati ambapo uliendesha lile basi hata hakuna mtu alijua kwamba ni wewe, lakini sasa wewe ulijishtaki mwenyewe.
Yeah. Nilijishtaki, nilinua mkono juu.
Mhm. Wacha tugeukie daktari kidogo, kwa sababu tumesikia kidogo hadi pale ambapo Jackie ametufikisha. Wewe kama mwanasaikolojia, tabia kama hii ambayo Jackie anaelezea kwamba alijipata tu kuanzia akiwa na miaka 13 alianza kuwa na tabia na utukutu ambao sio wa mtoto wa kawaida.
Mm.
Hali kama hii, na sasa tukiangalia katika hali ya bipolar ambayo tunaizungumzia na kwa kirefu kuhusiana na magonjwa ya kiakili, ni swala ambalo pengine Jackie alizaliwa nayo ama ni hali ambayo mtu anaweza kupatwa nayo hata mtoto wa rika yake wakati huo vile anavyosema.
Mhm. Mm. Asante sana Ann, asante sana Jackie. So wacha tuanzie na kusema kwamba bipolar, kutokana na jina bipolar, bi inamaanisha mbili na polar inamaanisha poles.
Mhm.
So bipolar ni ugonjwa ambao unajionyesha saa zingine wakati uko juu na saa zingine wakati uko chini.
Uko chini.
Sasa ukiwa juu tunasema mania, ukiwa chini tunasema depression.
Mhm. Mhm.
Na katika bila klasi zote za maugonjwa ya kiakili, sana sana inaanza kujitokeleza ukiwa na miaka 14.
Aha.
Hapo ndio hiyo yenye tunaita onset.
Mhm.
Na hivi inafanyika kwa sababu mwili wako tayari umeshaanza kupitia zile mabadiliko zile za kawaida, okay?
Mhm. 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 Mhm.
Na so hormones pia ziko juu, whether we ni mvulana ama we ni msichana.
Mhm.
So kama kuna kitu ingine ambayo uko nayo chini, inajionyesha sasa, inaanza sasa kujitokeza, yes, kujitokeza.
Mhm. Inaanza kujitokeza sasa. Mhm.
So na ndio maana Jackie pia alianza kujitokeza, kwa sababu kawaida mtoto akiwa teenager, hiyo miaka kutoka miaka 30
Anapoanza kubalehe.
kubalehi, kuna zile tabia ambazo tunatarajia, kwa sababu mtoto anajaribu kujijua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu mtoto ndio sasa ameanza kuona okay, kama naanza kuwa mwanaume ama naanza kukua msichana.
Naam. Mhm. Mwanamke. Mhm.
Kuna ile pia unaweza anza kurebel. So hizo ni vitu za kawaida kwa sababu mtoto anajaribu kujijua, lakini tutajua hapa kuna shida.
Mhm. Mhm.
Hizi vitu ambazo zinajitokelezea zikifika sasa kiwango inavuka mpaka.
Naam. Mhm. Kiwango sasa kama vile anasema alichukua basi, anataka kuendesha basi na hajawahi enda chuo cha kuendesha.
Yes. Na hajaienda.
Mhm.
Na unajua ukiwa na bipolar, tukisema ya kwamba unajisikia vizuri ama unajisikia ni kama hakuna kitu kwa hii dunia yenye hauwezi fanya, unajisikia uko ile hali ya juu, kabisa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kitu kama kuendesha basi, hiyo si kitu kikubwa kwako.
Mhm. Mhm, sio kitu kikubwa. Kwa hivyo pengine turudi kwako Jackie.
Yes.
Kwa hivyo sasa ulikuwa na maswala kama hayo, na je, pengine uhusiano wako na walimu na wanafunzi ilikuwaje?
Uhusiano wangu na wanafunzi wenzangu na walimu ulikuwa mgumu sana.
Mhm.
Sababu walikuwa wanasema niko mtundu, sieleweki, navuta
Mhm.
Mm.
bangi, sivuti bangi, niko mlevi.
Lakini huko unavuta ni vile watu walikuwa wanasema. Mhm.
Sababu nakumbuka iliendelea.
Mm.
Nilipoenda college, mambo ikakuwa ndio sasa imeharibika.
Mhm.
Nakimbiza walimu, nikikasirika natoa mwalimu mbio.
Ukimpeleka wapi?
Kama alikuwa anaenda kwa maybe mahabarati, nipatane na yeye na amenikasirisha.
Mhm.
Ninasikia nataka kufanya jambo saa hii, venye nasikia nataka kumalizana na hili jambo saa hii.
Mhm.
Mm.
Sitaki kujua ama ni yeye mwalimu mkuu ama ni watu wanasema ni mbaya, nataka kumaanisha pia mimi husema.
Mhm.
Ikafika mahali wazazi wangu wakawa wanaja shule.
Mhm.
Mm.
Nafukuzwa, lakini narudi sababu nilikuwa mwanaspoti na bado kimasomo sina shida.
Mhm.
Lakini walikuwa wanaona kuna shida.
Naam.
Lakini naweza sema kwenye mashule haya ya sekondari, Kuna utetepetepe
Kutepe.
wa kuangalia mambo ya saikolojia, sababu ni mwalimu na bado sasa hangeweza kujua ni nini mbaya na mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka hapo nikaenda college, ni venye nimekuambia.
Naam.
College nakumbuka nilipanda kwenye ghorofa la 10.
Mhm.
Nikasimama kwa balcony pale chini, hiyo building inaitwa Bazaar Plaza.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa naangalia watu chini, niko kwa edge, naangalia watu chini.
Na hauogopi.
Wenye wako chini wanadhania nataka kuruka.
Mhm. Na wewe tu unafurahia.
Lakini mimi nafurahia, yani naweza fanya hivi.
Mhm. Mhm.
Mimi ndo kusema.
Mhm.
Wenye wanasemanga mtu ana uoga wa height waje wanione.
Mhm.
Na director akawa sasa ako concerned.
Mhm.
Akaita wazazi wangu akawaambia huyu tuwezi kaa na yeye hivi.
Ana matatizo. Mhm.
Ana matatizo.
Mhm.
Nataka mpeleke kwa saikolojia.
Mhm.
Akuje hapa na ripoti. La si hivyo hatosoma hapa.
Mhm.
Nikapelekwa. Lakini wakati huo ni kama kulikuwa na stigma. Sababu hata
Kulikuwa na unyanyapaa wa hali kama hizo za kiakili.
ndio, sababu hata kwenye nilienda kumwona ule daktari haniambii shida yangu ni gani.
Mhm. Oh, hakukuambia uso kwa uso.
Hakuniambia uso kwa uso. Tulikuwa tunapatana na tunaongea.
Mhm.
Yeye ananiambia nampatia shida zangu vile najihisi, alafu unaona nimeenda si kupenda kwangu, nimeenda sababu nimetumwa.
Mhm. Umetumwa na mwalimu na pia wale wazazi wanakusukuma.
Nimetumwa.
Mhm.
Ya, saa mamangu alikuwa anipeleka kila siku, anakaa hapo hata hatoki.
Mhm. Mhm.
So hata maneno mengine singeyasema.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa nafanya tu sababu ni lazima nifanye.
Unataka kuwafurahisha wale wa.
Ndio.
Mhm.
So nikaambiwa utakuwa unakunywa madawa, nikawa nadungwa mashindano, na nikaambiwa hizi madawa usiache kukunywa, na hii shindano itakusaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona sijaambiwa ni ya nini.
Naam.
Imagine.
Lakini nilipokunywa wiki 3, nikaenda nikaambia mamangu hizi dawa hata wewe ukunywa.
Lakini wakati huu ambapo ulipewa hayo madawa, tabia zako zilibadilika?
Zikubadilika sababu nilianza hizi dawa nikakunywa wiki 3.
Mhm.
Wakati huo nilikuwa college.
Mhm.
Alafu nikasema sitokunywa hizi dawa. Mimi sioni zikinisaidia.
Mhm.
Sababu wakati niko juu, unajua kujisikia juu ni kujisikia wewe unaweza chochote, unasikia una furaha ndani.
Unaweza chochote. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nataka kukaa hivyo na hiyo furaha.
Mhm.
Kwa nini mnataka kutoa furaha yangu?
Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa nataka mimi nijisikie hivyo niko juu.
Mhm. Naam. Naam, pengine tugeukie mwanasaikolojia. Tumesikia pale ambapo Jackie amefika. Pengine unaweza kutueleza dalili za hali hii ya bipolar ni nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kuwa anatutizama na vile vile pengine ana mtu ama yeye mwenyewe anaweza kuwa ana dalili zile. Kuna dalili kama hizi, lakini watu kama ambavyo Jackie anasema, watu walikuwa nadhani kwamba ni mvutaji bangi, anakunywa vileo na kadhalika, na inakuwa sivyo, ni akili yake pengine inaenda mbio sana. Pengine dalili za hali hii ya bipolar ni zipi?
Wacha tu nikurudishe nyuma kidogo kabla tuende kwa dalili.
Mhm.
Jackie ametueleza ya kwamba alielezwa na mwanasaikolojia kwamba alizaliwa nayo.
Mhm.
So unaweza pata ugonjwa huu uko kwa familia yenu.
Mhm.
Yeah, ni genetical. So inamaanisha kama unajua historia ya familia yenu, then unajua mimi naweza pata ugonjwa.
Mhm.
Therefore alafu unaweza jikinga vizuri.
Naam.
Ama unaweza kuzaliwa nayo inamaanisha kwamba uko na hiyo imbalance hiyo ya chemicals kwenye akili.
Mhm. Mhm. Kwa kichwa, kwenye ubongo. Mhm.
Na pia kitu cha tatu kenye kinaweza fanya pia mtu apate bipolar ni labda kama mtu alianza kujihusisha na maybe pombe ama madawa za mihadarati na ikafika kiwango ya kwamba anaweza pata ugonjwa, na pia ma stress zingine za maisha, kama labda unaweza fiwa ama labda uende through katika trauma yoyote.
Mhm. Mihadarati. Mhm. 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 Mhm.
Alright? So tukiangalia huyu mtu tukisema ako na bipolar ni nini anazo ambazo anazofanya.
Mhm. Ni vitu.
So kwanza tunaangalia anafikiria, mafikira zake ziko aje.
Mhm. Naam.
Yeah?
Mhm.
So anaona hakuna kitu yenye haezi fanya. So tunasema ya kwamba hata self esteem yake iko juu kabisa.
Mhm. Mhm.
Yeah?
Mhm.
Anafanya vitu maybe halali vizuri.
Naam.
Yeah? Unapata usiku halali, anatembea tembea, labda anaongea sana kuliko wale watu wengine.
Mhm.
Unapata ya kwamba hata mood zake saa zingine zinaharibika, so ni rahisi sana ye, kitu kidogo tu hivi kinamfanya labda akasirike haraka, tofauti labda na wewe na mimi.
Mhm. Mhm.
Okay. So hizo ni vitu ambazo tunaweza angalia. Tukiangalia pia historia ya Huyu mtu kule ametoka na zile vitu ambazo amepitia katika maisha yake.
Mhm. Naam. Mhm.
Yeah.
Naam, pengine ikiwa unaungana nasi hivi sasa unaendelea kutazama Waridi wa BBC hii leo tukiwa na Bi Jackie na vilevile tuna mwanasaikolojia ambaye anatueleza mengi kuhusiana na hali hii ambayo inaweza kuwekwa katika makundi ya magonjwa ya kiakili, na Jackie ni mmoja wa kina mama ambao wamejitokeza kimasomaso kuzungumzia hali hii ya Bipolar 2 na vilevile inaitwa Bipolar 1 kutokana na jinsi ambavyo hali hii inampeleka. Atatueleza hapo baadaye kuhusiana na jinsi ambavyo hali hii ilimpelekea kiwango hadi atake kujitoa uhai wake. Lakini kabla hatujaenda mbali sana, namuona Christine Kagendo Esipisu, shukran sana unatutizama. Namuona Philomen Philo anasema kwamba anatuangalia moja kwa moja. Okore Albert kutoka Afrika Kusini kule Durban, shukran sana kwa kutizama. Mwingine namuona nani? Namuona Kazaol Ansibath, tuko pamoja sana na shukran kwa kuweza kututizama. Na vile vile namuona Mohamed Said pale anasema yuko pamoja nasi, endelea kututizama hadi tamati ili tuweze kuelewa kwa kina kuhusiana na hali hii ya bipolar. Basi vile vile unaweza kujiunga nasi na kusoma taarifa hii inayomhusu Jackie pale kwenye ukurasa wa bbcswahili.com. Tembelea ukurasa ule, kando na taarifa nyingi ambazo ziko pale utaweza kuisoma taarifa hii kwa kina pamoja na picha zake na maelezo ya mwanasaikolojia kuhusu hali hii ya bipolar 2. Basi tukirudi pengine Jackie, kwa hivyo umeenda kwa mwanasaikolojia, umepewa dawa ndio hizo, umesema kwamba huzimezi manake hujaambiwa ni nini ambacho kinakusumbua. Na kwa kweli mtu akipewa dawa na hujaambiwa ni za kichwa, ni za tumbo, ni za mgongo, itakuwa ni ngumu sana. Kitu gani ambacho ulimaliza taasisi ambayo ulikuwa unaisomea ama hali ilikuwa vipi?
Niliweza kumaliza taasisi niliyokuwa nikisomea.
Mhm.
Nikaweza kupata mchumba, nikaolewa.
Aha.
Nikapata watoto wawili na nikaandikwa kazi kwenye chuo kikuu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwenye ndoa mambo yakawa magumu.
Mhm.
Kumbuka nina ugonjwa ambao sielewi na bado sijui.
Wakati huo hukujua.
Sikuwa najua.
Mhm.
Kwa hivyo hii nyumba ilikuwa ina wanaume wawili.
Mhm.
Akiingia nyumba saa 9, nitaingia saa 10.
Ala.
Akiingia saa 12, nitaingia saa 2.
Ala. Mhm.
Kwa hivyo ikawa kuna vuta vute.
Kuna vuta ni kuvute. Mhm.
Tukawa twasumbuana sana.
Mhm.
Ikawa ni ndoa ya mangumi na mateke, vitisho, matusi.
Mhm. Mhm.
Naamini kwamba ilifanya mimi nikawa si yule Jackie wa kawaida sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikawa najichukia.
Mhm.
Nikawa sioni haja ya kuishi haya maisha.
Mhm.
Nikawa naenda kazi, lakini nataka kuonesha kila mtu pale nje niko sawa.
Mhm. Kwamba ndoa ni nzuri. Mhm.
Niko sawa, yani vile wanawake wengi wanafanya pale nje, ndoa iko sawa.
Mhm. Mhm.
Nikiongea na wale watu naomba wanisaidie, wananiambia mwanamke ni kuvumilia.
Mhm.
Nikawa navumilia.
Mhm.
Nikakaa hivyo one good miaka 7.
Mhm. Labda kwa hiyo miaka 7, wajua sasa kutokana na vile ambavyo umetuambia kwamba ulikuwa na hali ya kiakili hii bipolar, unadhani kwamba ilichangia sana katika kudorora kwa ile ndoa?
Yeah.
Kwa sababu tunaambiwa katika ndoa ina watu wawili, kuna mmoja ambaye hukosea sana, lakini kuna pia wa pili ambaye huchangia kwenye kuivuruta chini.
Yeah. Ndio.
Unaweza kusema pengine hali hii yako ya bipolar ilichangia sana katika kuiharibu?
Ilichangia sana.
Mhm, mhm.
Sababu kama alikuwa ananielewa ama kama kungekuwa na awareness ya ugonjwa wa kiakili wakati huo, angeweza kunielewa.
Mhm, mhm. Naam.
Lakini hakukuwa.
Na yeye hakujua.
Na yeye hakujua.
Mhm.
Kwa hivyo alidhania kama kawaida mume, bibi yangu amekuwa kichwa ngumu na lazima nimfunze adabu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kufunza adabu Kiafrika, kiasili ni kutandika mtu.
Mhm. Ni kumtandika. Na wewe akikutandika unaendelea kuwa sugu.
Sasa nilikuwa natandikwa. Akinitandika na mimi naendelea kuwa sugu.
Mhm.
Akinitandika, akinipiga kofi na mimi naendea kikombe namrushia. So ilikuwa ni vuta hiyo bin kuvute.
Mhm. Mhm.
Ikawa ni ngumu sana hadi kwa watoto wangu. Wakati huo tulikuwa tumebarikiwa na watoto wawili.
Naam. Mhm.
Yeah.
Naam, anapozungumza ni kumaanisha kwamba pia hali hii ya bipolar inawafanya watu pia watu walio karibu na wewe wakuogope, kwa sababu unaona kwamba hata kule shuleni anasema alikuwa anafukuza walimu, hapa ni tayari amepata mume, hali imeanza kuwa mbaya, unasikia kwamba mume akiingia saa 9 yeye kesho ataingia saa 10. Pengine inakuwaje kwa wale watu sasa, huyu ndio ana hali hii na kuna hawa watu ambao wanakuzunguka, watu wanachukuliaje kwa mtizamo wako kama mwanasaikolojia, watu wanachukuliaje watu kama hao? Kunakuwa ni pengine hakuna elimu ya kutosha katika watu kuelewa kwamba pengine mtu huyu anaweza kuwa na Hali ya kiakili ambayo inahitaji usaidizi?
Jambo la kwanza, hakuna elimu ya kutosha,
Mhm.
katika familia na katika community.
Mhm. Mhm.
Watu ambao wako karibu na wewe, whether ni kwa shule ama kwa kazi ama nyumbani, hao ndio watu wa kwanza kuanza kuona huyu ameanza kubadilika.
Mhm.
Lakini kwa sababu hawana ile elimu ya kuwasaidia kujua anafanya hivi kwa sababu ya hivi, inakuwa vita.
Naam. Mhm.
So kama vile Jackie anatuambia, hiyo ujasiri imeenda juu. So ukifanya hivi na mimi nafanya hivi.
Mhm. Mhm.
But kama uko na hiyo elimu ya kukujulisha ya kwamba akianza kama halali ama akianza kugombana, akianza kupanda, unafaa ushuke, ama unafaa uangalie amekunywa dawa ama hajakunywa dawa, ama unafaa uangalie ni nini ambayo inamsumbua kwa akili ndio umsaidie kutatua hiyo mambo.
Mhm. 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 Mhm.
Saa we unaona tu mtu ameharibika ama ananisinya.
Mhm. Mhm.
So unaenda
Kwa hivyo unadhani kwamba jamii inafaa kuhamasishwa kwa sababu kama hali yake mumewe hakujua, Jackie mwenyewe hakujua alikuwa na matatizo.
lazima hakujua. Lazima jamii na community tutafute njia ambayo tunaweza elimisha watu.
Mhm. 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 Mhm.
Na nimefurahi sana kukuwa na Jackie hapa kwa sababu maybe mimi kama mwanasaikolojia naweza tu kuambia ile kitu labda nimesoma, ile kitu ambayo nimefundishwa, ama kulingana na vile nimeona wagonjwa wakikuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini saa zile umepata mtu mwenye amepitia hayo mambo, akipata nafasi ya kujitokelezea na kujiongea, ndio mtu aone kumbe hata ukikuwa na ugonjwa kama bipolar bado unaweza pata mtu mwenye atakuoa, bado utapata watoto, bado utaenda shule na umalize na upate kazi yako.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna mambo mengine mazuri. Pia naona ni kama sisi kama jamii ama community tukiongea kuhusu ugonjwa wa akili, tunasema tu yale mambo tu mabaya, tunasema tu hii ni kama kitu kibaya kimefanyikia na ni uchawi, vitu kama uchawi, na hakuna kitu huyu mtu anaweza fanya ya nzuri katika jamii.
Mhm. Mhm.
Yeah. Na pia bipolar iko ni tofauti, inajileta tofauti kulingana na vile Jackie anasema yeye ako na 1.
Mhm.
Hiyo ndio inakuanga na sana sana iko na mania. Kwa hivyo hata kama uko kwa dawa haimaanishi ya kwamba hautapitia hizo mambo wakati mwingine, but dawa inakusaidia at least kutuliza.
Mhm. Mhm. Mhm.
So dawa, na sasa ukiona mwanasaikolojia wa kukusaidia kujua maybe triggers ni nini ambayo inakusumbua, nitadeal, nitafanya nini ndio nijitulize, hiyo itakusaidia.
Mhm. Naam.
Ya pili ni ile mtu anaenda chini chini kabisa, unapata labda mtu hataki kuongea, unapata mtu ameanza kupata hizo mafikira mbaya kujihusu, labda kujitoa uhai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata kwamba mtu hata hatoki kwa kitanda.
Naam.
Unapata mtu labda hata kuoga, haogi, ako chini chini kabisa.
Haogi. Mhm. Naam.
Yes.
Mhm. Naam.
So kuna hizo mbili.
Naona kuna maswali ambayo yameanza kuingia na nitayasoma hivi punde, manake naona swali la John Moses, nini kimemsukuma kueleza hadharani hayo kwetu sisi? Ni swali ambalo umeulizwa. Je, huoni huenda ikaleta hofu kwa jamii yake anayoishi nayo au kwa mtoto wake? Na vile vile la mwisho kabisa amesema vipi kuhusu mumewe, labda kama ameolewa alimueleza mumewe hayo, na je anamchukuliaje? Labda ujibu haya mawili ya juu kwanza, kuhusu nini ambacho kilikusukuma kukuja hadharani, kwa sababu masuala haya sio wengi ambao hujitokeza sana, na vile vile anasema kwamba huoni hofu kwamba pengine utapatia hofu jamii yako hususan watoto wako.
Nitasema hivi, tunapoendelea na kipengele hiki, nitaeleza kwamba nilipata wakati wa kupelekwa hospitali na nikakaa miezi mingi sana kwenye hospitali hiyo, na nikaona mambo ambayo watu wanaokuwa na shida ya kiakili, mambo wanaopitia.
Mhm. Naam, naam. Mhm.
Unaambiwa una mapepo, uko umerogwa, uko na dhambi. Nikaamua kujitokeza sababu jamii haijui kuna shida ya kiakili.
Mhm. Mhm.
Na ndio nimesema kuna tofauti ya kukosa maarifa na shida ya kiakili.
Naam. Mhm.
Shida ya kiakili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine.
Mhm.
Na nataka jamii ijue si bipolar peke yake, kuna mengine mengi magonjwa ya kiakili.
Mhm. Naam, naam.
Na nikijitokeza kwangu, nikipeana hadithi yangu, inanipatia uponyaji.
Imenipatia mimi huru wa kujua kibaya na kizuri. Inanipatia mimi nguvu. Na ndio, familia yangu ilikuwa na hofu. Ndugu yangu alikuwa na hofu. Nilipoenda online nikasema nina ugonjwa wa kiakili.
Una ugonjwa wa bipolar na nini na nini.
Alikuwa amesema nitafutwa kazi, utaenda hivi, utakosa marafiki. Sawa. Ani kwa kweli nilikosa marafiki. Lakini nilijiambia hivi, huyo ambaye alinitoroka wakati nilikuwa na shida hakuwa rafiki wa kweli.
Ni kweli.
Lakini aliyekaa na mimi wakati wa shida, basi huyo ndio rafiki wangu wa kweli. Ilibidi psychologist wangu aite hadi wazazi wangu ili waelewe ni kwa nini nimejitokeza. Nikaambia mimi nimejitokeza sababu ya mwingine yako nyumbani ambaye hajielewi.
Ili aweze kujielewa.
Afadhali nikiwa niwe, nilijiambia afadhali niwe mmoja wa watakao saidia tatizo hili nikiwa hai. Je, wakati nilipotaka kujiua ningekufa, ningekuwa funzo gani?
Haya basi, tuelekee hapo. Kwa hivyo ndoa ilikwisha.
Ndio.
Kwanza kabisa ulisikiaje? Ulihisi pengine kuna mambo ambayo ungeyafanya tofauti? Ndio, ulihisi vipi?
Ndoa ilipokwisha nilijisikia niko huru. Sababu nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimechoka kuonwa kama takataka. Nilikuwa nimechoka. Hiyo miaka 7 nilikuwa nimevumilia. Anakuja nyumbani, hakuji, aniongelesha vile anataka. Na nilikuwa nimeona sasa nimefika mwisho. Mimi ndo nilitoka.
Kwa hivyo wewe ndio ulitoka.
Mimi ndo nilitoka. Alafu kukaitwa kikao, tukakaa chini, nikasema vile nataka. Na yeye akaitikia. Sababu hata yeye alikuwa anaona ndoa hiyo haikuwa na afya. Tulikuwa twamalizana. Nguvu zetu tulikuwa twamalizana, hakuna mwenye alikuwa anaendelea mbele. Na ikawa hivyo. Lakini sasa wakati tulipoachana, nadhania ndio hiyo daktari ameita mania yangu ilikuja.
Iliamka.
Sababu Ann Ngugi nilienda nikachukua loan ya 800,000,
Ulichukua mkopo wa 800,000, yani fedha za Kenya ni 800,000, lakini zikiwa kwenye dola zinakuwa ni 8,000, dola 8,000.
800,000. Ndio, ndio. Nikaanza kuwapatia watu. Na zingine nikatumia tu kiholela. Siwezi sema nimefanya nini na hizo pesa. Na
Ukisema ulitumia kiholela, tueleze kama kwa mfano umeenda kwenye benki umechukua mkopo.
ndio,
Kama mimi naweza enda kwa benki nikachukua mkopo, nikaenda nikanunua shamba ama nikanunua gari, nikasema mkopo wangu ni ile gari.
ndio hiyo.
So wewe ulifanya nini?
Mkopo wangu nilipatia watu kwenye street, barabara.
Barabarani hivi tu, huwajui?
Nilipata mama mmoja alikuwa na shida, akaniambia ako na shida, na nilikuwa naona kabisa ana shida, mwili alikuwa ako hohehahe. Nikampatia 50,000.
Hapo ukampatia dola 500.
Ndio. Nikaenda nyumba yangu nilikuwa already nina fridge, nina viti, lakini nilienda supermarket nikanunua zingine. Kwa hivyo kwa nyumba kuna fridge 2, kuna viti 10, ikawa ni ngumu sana. Kwa hivyo nilianza kuishi maisha ya hali ya juu ambayo singeweza kustahimili mimi mwenyewe, na ikaanza kuniletea shida.
Ikaanza pengine sasa kwa haraka kwa sababu ya muda, unaweza kutueleza ni kitu gani ambacho kilikupelekea wewe sasa kutaka kujitoa uhai wako?
Waona nimeanza kuishi maisha ya hali ya juu.
Naam.
Nataka kuonesha watu bado niko sawa, lakini ndani najua siko sawa. Nikaanza kujiondoa kwenye watu. Sababu sasa nina madeni. Sina mume sasa. Nina hawa watoto wawili. Wakati huo ndio tulikuwa tunavutiana hawa watoto. Nilikuwa nimesikia niko mnyonge, nimechoshwa na maisha. Ndio nikaamua basi mimi na wengine tunywe sumu tufe. Ndio.
Na ulifanikisha?
Nilikuwa nifanikishe, lakini malaika wa Mungu akaniokoa.
Akakuokolea. Naam, hivi sasa Jackie, umejihusisha sana na maswala ya wanaharakati. Labda kidogo unaweza kutueleza ili basi turudi kwa daktari ili aweze kutueleza. Kwanza kabisa kabla hata hujaenda kwa kazi zako za wanaharakati, umepona? Bado ile bipolar iko? Bado uko na yale mahangaiko ambayo uko nayo ama hali imekuwa vipi?
Bipolar iko. Na uzuri wa kujiitikia ni ati utajua vile utaweza kuishi na hii bipolar. Ni na kunywanga madawa kila siku, nina shindano ya kila mwezi. Na nimeitikia.
Kwa hivyo una shindano ya kila mwezi na una dawa ya kila siku.
Na sina shida. Hakuna mahali imeandikwa hapa kwenye kinywa changu ati na kunywa dawa.
Hakuna, hata tukikuangalia unakaa mzuri tu.
Sasa watu waache kuogopa. Kunywa dawa.
Fanya vile unaagizwa na saikolojia wako. Kunywa dawa, ishi maisha yako na utaishi maisha mazuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Kwa hivyo hizi dawa umeambiwa kwa sasa unakunywa hadi milele?
Ndio.
Mhm. Naam, labda tukigeukia daktari ndio turudi kwa Jackie apeane hoja zake za mwisho. Mtu akiwa na hali hii ya bipolar atasaidikaje? Pengine mtu ako pale nje anajihisi jinsi ambavyo amesikia Jackie akielezea, kwa kweli anahitaji kusaidiwa, anafaa asaidikiaje?
Jambo la kwanza, bipolar ni ugonjwa ambao ukishapata hiyo diagnosis, utaishi maisha yako ukijaribu kumanage hii ugonjwa.
Mhm.
Hiyo inamaanisha ya kwamba utakunywa dawa kulingana na vile daktari amekuambia, but kwa miaka mingi kwa maisha yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni tofauti na kukua labda na ugonjwa kama kansa.
Mhm.
Yeah. So hata kama unakunywa dawa, lazima pia utafute mwanasaikolojia, therapy akusaidie.
Mhm.
Si wewe pekee, but pia familia yenu.
Mhm. Mhm.
Therapy, kuongea na familia ni muhimu sana.
Mhm.
Kuna swali muhimu sana wenye wanatuangalia ameuliza.
Mhm.
Unasikiaje kuongea kuhusu mambo kama haya? Watoto wako watasikiaje?
Hadharani.
Bwanako atasikiaje? Na hiyo ndio tunaita self stigma. Inaanza na wewe. So wakati ule unajiangalia unasema mimi sitaki kusema, inamaanisha pia hauwezi ambia mwenzako.
Mhm. Mhm.
Na kama pia huwezi ambia mwenzako, inamaanisha pia haujakubali. Na kama haujakubali, hauwezi enda kupata matibabu.
Mhm. Mhm.
So inaanza na wewe.
Naam.
Lazima number one, uweze kujikubali.
Naam.
Lazima pia familia yako iweze kuelezewa ya kwamba hata hizi dawa, kwa sababu una imagine mtu mwenye labda ukiwa na homa, unapewa dawa, unaambiwa kunywa hizi dawa siku 5. Na hizo siku 5 sometimes unapata hata unasahau kuchukua but kama uko na watu wanakupenda, watu wanakuangalia kama wewe ni mtu kwanza, hawaoni ile ugonjwa, watakukumbusha. Okay? Utaendelea kukunywa hizi dawa.
Mhm. Mhm.
Kama unafaa kwenda kuona mwanasaikolojia, atakushika mkono akwambie wacha tuende na wewe leo ndio uende kufanya hiyo therapy yako.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Sa hiyo support system pia ni muhimu, ni muhimu sana.
Naam. Naam basi, kabla tujamalizia pengine Jackie, basi toa hoja yako ya mwisho, utawaambia nini watu ambao wanakutizama kwa wakati huu kama njia ya kuwatolea mawaidha na vile vile ukiangalia nyuma ya maisha yako na pale ambapo umefika?
Pale nimefika kwa kweli ni Mungu.
Mhm.
Na sisemi kila siku maisha yako sawa, hata kama vile ninakunywa madawa.
Mhm.
Lakini kuna umuhimu wa kuambiwa na daktari una ugonjwa huu na uitikie una huo ugonjwa.
Naam.
Ukikataa una huo ugonjwa, basi maisha yako yatakuwa magumu.
Mhm.
Na ugonjwa wa kiakili si kifo.
Mhm.
Unaweza ishi maisha mazuri sana. Na nahimiza jamii, mwache kuwatenga watu ambao wana shida ya kiakili.
Mhm.
Wale ambao unaona na wale ambao hauoni.
Mhm.
Na ukiona mtu sana sana kwa jamii ya kisasa amesema pale kwenye mtandao, wajuaje nitajiua? Usimwambie ajiue jamini. Jaribu kumuuliza shida iko wapi. Jaribu kupata gumzo, zungumza naye, utaweza kumsaidia na utaweza kusaidia wengine wengi pale nje kama ninavyojaribu kufanya.
Mhm. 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 Na watu wanaweza kupata wapi kwa mtandao?
Kwa mtandao naitwa Jackie West Cargo, ama nina mtandao mwingine naitwa Jackie Reborn.
Mhm. Mhm.
Pale unaweza rusha maswali yako kama una mgonjwa nyumbani na umeshindwa kumstahimili, hiyo Jackie Reborn tumeshikana pamoja na tunasaidiana.
Mhm. Na basi shukran sana kwa wakati wako wa kutizama Waridi wa BBC. Vile vile unaweza tembelea ukurasa wa bbcswahili.com na pale utapata taarifa nyingi, na vile vile utapata taarifa ya Jackie Ruguru ambaye anaelezea vizuri safari ya kutembea na hali ama ugonjwa wa kiakili ambao ulimsumbua sana hadi kuelekea kujitoa uhai, na vile vile kutakuwa na mawaidha ya mwanasaikolojia. Shukran sana za dhati kwa kuwa nasi. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia mchana mwema.